Habari za leo mwana SnS popote pale ulipo, leo ikiwa ni Jumatatu nzuri kabisa hii ya tarehe 3 Agosti mwaka 2026. Karibu sana kwenye GPS na leo hapa ni mtu mbili kwenye track moja kwa sababu wenzetu wamepata dharura. Kwa mujibu wa Masubi anasema alipo labda anaweza kujoin baadaye, japokuwa sio uhakika, ila Sma yupo kwenye adventure zake. So nipo na Henry peke yake hapa, lakini najua hakuna litakaloharibika kwa sababu leo uzuri una energy. Ingekuwa kipindi kile unaniambia ile homa ilikuwa nakupa hata inakuondolea nguvu ya kuongea, ningekuwa na wasiwasi.
Tutasogea tu bila shaka.
Leo kwa energy nayojua ya kwako, unajua hakuna litakaloharibika. Lakini weekend ilikuwaje kaka?
Weekend hii imeenda vizuri, nashukuru Mungu tumeimaliza salama. Tumeanza, unajua tuko mwanzoni mwa mwezi wa nane, alafu weekend yani mwezi wa nane umetukuta weekend. Kwa hiyo kikubwa ni kutakiana heri tu kwenye huu mwezi, lakini ukiangalia huku na huku unaona kama mwaka vile ndo unakata yani, kwa sababu ukishafika mwezi wa nane tena shughuli ni kama vile wanasema ni kama jua la jioni.
Shughuli inaisha hiyo. Watu wanaanza kupanic kwenye yale naita New Year's resolution, vitu vinaenda au goals.
Years, resolution au goals. Kila ukiangalia unaona bwana of course wakati mwingine pia to survive ni ushindi yani of course tunafurahia kufanikisha malengo mengi tuliokuwa nayo kwenye maisha, lakini wakati mwingine pia kuwa hai na kuwa na afya pia ni mafanikio, kwa sababu ukiangalia nyuma unakuta kuna ndugu zetu, kuna jamaa zetu pia hawajafanikiwa. Achana na hayo malengo ya kuwa na nyumba, gari, biashara, sijui kazi, afya, kusurvive kwa maana umeiona leo, umeiona juzi, sio jambo dogo, ni jambo pia la kushukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah. Kabisa kabisa, lakini pia ni washukuru sana wana SnS ambao kwenye GPS Friday walijitokeza kuuliza maswali na tulijitahidi kujibu yote muhimu.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo kwamba kila Ijumaa ya wiki inakuwa ni siku ambayo tunakaribisha maswali ambayo unayaandika kwenye episode ya Alhamisi, au sio? Kwa hiyo kwa wale walioshiriki tunasema asante sana, na sasa tupo hapa kuianza tena wiki nyingine, na bado tuko kule kule Middle East, Mashariki ya Kati, na mambo ni mengi kama kawaida, ambapo leo tunazungumzia kukanushwa kwa madai ya rais wa Marekani Donald Trump na Iran kwamba mazungumzo mapya kati ya Washington na Tehran yanatarajiwa kuanza Jumatatu kwa lengo la kumaliza vita ambavyo sasa vimeingia mwezi wa sita. Kanusho hilo limetolewa baada ya Trump kusema ameahirisha mashambulizi mapya makubwa dhidi ya Iran ili kutoa nafasi kwa juhudi za kidiplomasia. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran Ismail Baghaei amesema Tehran haifanyi mazungumzo yoyote ya moja kwa moja na Marekani kwa sasa, akisisitiza kuwa majadiliano yanayoendelea ni kati ya Iran na Oman kuhusu usalama na usafiri wa meli katika mlango wa Hormuz. Akizungumza na waandishi wa habari ndani ya ndege ya Air Force One Jumapili, Trump alisema Marekani na Iran zilikuwa zinajiandaa kuanza mazungumzo mapya Jumatatu alasiri. Tunazungumza nao kwa mfumo wa majadiliano yanaanza kesho alasiri, akimaanisha Jumatatu hii, alisema Trump. Rais huyo hakueleza ni wapi mazungumzo hayo yangefanyika, nani angewakilisha pande hizo mbili, au iwapo mawasiliano yangekuwa ya moja kwa moja au kupitia wapatanishi. Trump alisema mazungumzo hayo yangejikita katika suala la mlango Hormuz na baadaye kushughulikia kuondolewa kwa uwezo wa nyuklia wa Iran. Mataifa ya Magharibi yamekuwa yakiishutumu Iran kwa kutaka kutengeneza silaha ya nyuklia, madai ambayo Teherani imeendelea kuyakanusha ikisema programu yake ni kwa matumizi ya amani. Katika mkutano wake wa kawaida na waandishi wa habari, Baghaei alipinga moja kwa moja kauli ya Trump. Kwa sasa hatufanyi mazungumzo na Marekani. Mazungumzo yetu ni pamoja na Oman kwa lengo la kuhakikisha usafiri kupitia mlango wa Hormuz, alisema. Kauli hiyo inaonyesha tofauti kubwa kati ya taarifa zinazotolewa Washington na Tehran kuhusu hali halisi ya diplomasia. Trump amewahi kutangaza mara kadhaa kwamba makubaliano na Iran yalikuwa karibu, lakini baadaye mapigano yakarejea.
Irani nayo imekuwa ikishtumu Marekani kwa kutumia mazungumzo kama njia ya kujiandaa kwa mashambulizi mapya. Mlango wa Hormuz umeendelea kuwa suala kuu linalozuia kufikiwa kwa makubaliano ya kumaliza vita. Kabla ya mapigano kuanza, meli zilikuwa zikipita katika njia hiyo muhimu ya kimataifa bila vikwazo vikubwa. Hata hivyo, Iran sasa inataka kuhifadhi udhibiti wake juu ya usafiri wa meli na kutoza ada, jambo ambalo Marekani imekataa. Tehran pia imekuwa ikisisitiza kuwa meli zipitie katika njia hiyo karibu na pwani ya Iran badala ya kutumia upande wa kusini wa mlango huo. Marekani na mataifa ya Ghuba yanaona Hormuz kuwa njia ya kimataifa ambayo haiwezi kudhibitiwa na taifa moja. Baghaei amesema Iran na Oman ziko karibu kufikia uelewano kuhusu njia mpya ya usafiri wa meli ambayo itaheshimu mamlaka na maslahi ya mataifa yote mawili. Trump alisema aliamua kutotekeleza mashambulizi mapya makubwa baada ya kuombwa na Iran pamoja na washirika wa Marekani katika eneo hilo kutoa nafasi kwa diplomasia. Alizitaja Saudi Arabia, Umoja wa Falme za Kiarabu na Qatar kuwa miongoni mwa mataifa yaliyomtaka kujizuia. Rais huyo alidai kuwa mashambulizi aliyokuwa akifikiria yangekuwa makubwa zaidi kuwahi kufanywa tangu vita vya pili vya dunia. Hata hivyo, vyombo vya habari vya Iran vilikanusha kuwa Tehran iliomba Trump asiishambulie. Trump alikuwa ameonya wiki iliyopita kuwa Marekani ingeipiga Iran kwa nguvu sana, huku kukiwa na ripoti kwamba alifikiria kulenga miundombinu ya nishati. Lakini Jumamosi alisema mipaka ya makubaliano ilikuwa tayari imeanza kuonekana. Katika hatua nyingine, rais wa Iran Masoud Pezeshkian amesema nchi yake inapaswa kufanya juhudi kuilazimisha Marekani kuheshimu makubaliano ambayo tayari imeyasaini. Tunapaswa kujitahidi kumlazimisha adui kubaki mwaminifu kwa kile alichosaini, aliandika kupitia mtandao wa X. Kauli hiyo inaonyesha kuwa Tehran inaamini mgogoro wa sasa unatokana zaidi na kutotekelezwa kwa makubaliano yaliyopo kuliko kukosekana kwa mfumo wa mazungumzo. Wakati mvutano wa kidiplomasia ukiendelea, jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC limedai kuidungua ndege isiyo na rubani aina ya MQ-9 Reaper iliyokuwa ikiruka juu ya mlango wa Hormuz. Kwa mujibu wa Sepa News ambayo inaendeshwa na IRGC, drone hiyo ilipigwa na mfumo wa ulinzi wa anga unaofanya kazi katika eneo hilo. Haikufahamika mara moja drone hiyo ilitoka wapi, ingawa MQ9 Reaper hutumiwa zaidi na jeshi la anga la Marekani. Iran imedai kuwa imezuia au kuharibu zaidi ya drone 30 za Marekani aina ya Reaper tangu vita vilipoanza Februari 28. Marekani bado haijatoa jibu la haraka kuhusu madai hayo. Sasa stori kubwa Henry, weekend hii iliyomalizika ilikuwa ni U-turn mpya ya Trump, na nakumbuka kwenye kijiwe chetu ukasema angalia uko tayari, bwana Trump kapiga tako moja kubwa sana, na akasema kwamba alikuwa yani hilo shambulio hilo ambalo ameahirisha lingekuwa kubwa kuliko yale yaliyofanyika katika vita vikuu vya pili vya dunia, lakini kwamba Iran wamempigia magoti Trump, bwana usipige bwana, samahani bwana, kumradhi, na Iran wamekataa. Sasa maana yake mzee anaonekana mwongo, si ndio?
Sasa Trump ni mzee wa huwa tunamuita sisi taco. The king of taco. Trump always chickens out wanasema. Yaani mara nyingi ni aina ya wale watu ambao wanakupiga mkwara mzito halafu baadaye wanarudi nyuma. Yaani wakigundua kwamba ule mkwara haujafanya kazi au haujaingia wanarudi nyuma. Kwa hiyo hilo limejidhihirisha tena baada ya yeye kutoa vitisho vikali sana kwa Iran kwamba watawashambulia kwa mashambulizi makubwa sana, na kulikuwa kuna wasiwasi na mashaka kwa sababu kauli hizo zilifuatia baada ya ziara ya rafiki yake Trump, Bwana Benjamin Netanyahu ambaye alikwenda Marekani kuzungumza ana kwa ana na Trump, lakini vile vile kuhudhuria mazishi ya seneta Graham, Lindsey Graham ambaye alikuwa ni mmoja kati ya lobbyist wakubwa wa serikali ya Netanyahu pale Washington. Kwenye siasa za Washington alikuwa ana ufuasi, ana ushawishi mkubwa sana na amekuwa akishawishi sana, akiamini sana katika vita, na katika muktadha huo Netanyahu alikuwepo. Kwa hiyo kulikuwa na mashaka kwamba Netanyahu na Trump wamejifungia wakijadili jinsi ya kuendelea kuipressure Iran na kuishambulia vilivyo, huku Netanyahu pamoja na washauri wake na Israel wakiamini kwamba kampeni ya kijeshi dhidi ya Iran na mashambulizi makubwa yanapaswa kuendelea ili kuifanya Irani ipoteze kabisa chochote kidogo walichobaki nacho kwa maana ya military capability zao, lakini vile vile kuweza kuwa pressure ya Irani kuweza kukubali kufungua mlango wa Hormuz na pia kuhakikisha kwamba hawaendelei na mpango wao kabisa wa kurutubisha madini ya uranium au kama wao wanavyosema kwamba wasiwe na uwezekano kabisa wa kumiliki silaha za nyuklia. Kwa hiyo wasiwasi ulikuwepo kutokana na kurushiana mashambulizi ambayo yamekuwa yakiendelea kwa takribani siku 13 zilizopita. Wamekuwa wakirushiana mashambulizi kama wiki mbili na kitu hivi. Kwa hiyo ilikuwa inaleta mashaka kwamba je, na tukumbuke siku ile ile ambayo Netanyahu alikwenda Marekani, Irani walifanya kitu ambacho wengi hatukitarajia, kilitu surprise. Walishambulia Jordan kule wakati Marekani wakiwa tayari wameshatangaza kusitisha kuendelea kuwashambulia. Kwa hiyo watu wengi tulishangazwa, lakini inaonekana Irani walikuwa wana malengo kadhaa walitaka kuyaachieve, kwa sababu ungeweza kushangaa kwa nini wanashambulia wakati Marekani wameacha kuwashambulia. Lakini kuna namna ni kama na wao walikuwa wanataka kuonyesha kwamba wao wako tayari kwa vita, wako tayari kuendelea kupigana. Kwa hiyo ni kama walikuwa wanaonyesha kwamba hawana hofu na swala la kuendelea kushambuliana, wako tayari kwa namna fulani. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hivyo, lakini sasa sote tunafahamu jana Trump ndo kama hivyo ametangaza kwamba baada ya kuombwa na sana na kama kawaida nchi za Mashariki ya Kati lazima ziwepo, Saudia, Qatar, UAE, lakini sasa hivi amewajumlisha na Irani wenyewe kwamba na Irani nao wamemuomba sana kwamba asiwashambulie. Sasa haya mambo Trump tunamfahamu, lakini sasa tena Wairani nao wanakanusha kwamba wao hawajamuomba, na ikiwa Irani Marekani wanataka mlango wa Hormuz ufunguliwe, wanatakiwa wahakikishe wanaacha ile blockade ambayo inaendelea, wamezuia pale meli za Irani kupita na kwenda kufanya biashara. Kwa hiyo wanataka hali ya bahari ile iweze kufunguliwa kabisa wazi kwa meli zote, sio kwa meli za mataifa mengine, ilhali meli za Irani zinakuwa zimefungiwa. Sasa kuna kitu kimoja nilisema tushare hapa. Unajua, nilikuwa naangalia kumbukumbu inaonyesha Trump tayari zaidi ya mara 6 ambazo alitangaza kwamba atashambulia Irani. Mara zote hizo 6 alirudi nyuma na kuahirisha mashambulizi hayo. Tukianza na mara ya kwanza kabisa ilikuwa baada ya vita kuanza Februari 28, ilikuwa Machi 21 mpaka Machi 23 alitishia Trump kwamba atashambulia na ataharibu kabisa miundombinu ya nishati kwa maana ya umeme ya Iran. Isipokuwa ili asifanye hivyo, aliwaambia Wairani wanatakiwa ndani ya masaa 48 wao wamefungua mlango wa Hormuz. Lakini siku mbili mbele yake akasema kwamba amechelewesha mashambulizi hayo kwa sababu mazungumzo kati ya Marekani na Irani yanaendelea vizuri. Hiyo ilikuwa Machi 21 mpaka 23. Baada ya hapo Aprili 7 Trump akaja tena akatoa onyo kwamba hapa ndio pale aliposema a whole civilization will die tonight, kwamba ustaarabu wote utaangamia usiku huo wa Aprili 7. Ili hilo lisitokee, akawaambia Irani walipaswa kukubali kumaliza vita, lakini vile vile kufungua mlango wa Hormuz. Lakini masaa kadhaa baadaye ndio ikatangazwa ile ceasefire ambayo waliingia pale.
Kwa hiyo hilo jambo lake la kuharibu civilization halikuendelea. Akaja tena Aprili 21 akasema, hii ilikuwa ni siku moja kabla ya ceasefire kuexpire. Hapa Trump akasema kwamba kama makubaliano ya ile ceasefire kuendelea hayatatokea, basi yeye angeendelea kuanza kurusha mabomu tena, lakini baadaye ile ceasefire ikawa extended. Na ni yeye mwenyewe ndo alitangaza kwamba tume extend tena kwa siku kadhaa mbele. Baada ya hapo akaja Mei 17 mpaka 18 akatoa onyo kwamba saa na mshale wa saa unaendelea kuzunguka na kwamba Irani wasipohakikisha kwamba wameacha mashambulizi ya kijeshi au kuendelea kurusha makombora yao, basi hakika angewashambulia kwa hali ya juu sana. Baadaye akaja tena akasema ameamua kuachana na swala la kushambulia kwa sababu ameombwa na Qatar, Saudi Arabia na UAE, hao ambao amewataja sasa hivi. Baada ya hapo Juni 11 akatangaza tena Trump kwamba Marekani watawashambulia wa Irani. Alisema, alitumia maneno kwamba they would strike Iran very hard tonight, kwa maana ule usiku wa Juni 11 watawashambulia Irani na vile vile watashambulia visiwa vya Kharg, lakini pia na miundombinu mingine ya mafuta. Baadaye pia akakansel, akafuta hiyo operation yake akisema kwamba vipengele vya mwisho kwa ajili ya makubaliano baina ya Marekani na Irani vimesharidhiwa, vinaelekea kuridhiwa. Kwa hiyo akagairi. Baada ya hapo Agasti 1, hii sio mbali, ni maana yake ni juzi hapo, akasema kwamba Marekani iko locked and loaded kufanya shambulizi kubwa sana kwa Iran, lakini baadaye tena akasema amecancel au amesitisha azma yake hiyo kwa sababu kuna uelekeo hivi wa kuwa na deal kati ya Marekani na Iran. Vile vile tena Agasti 2 ambayo ndio hiyo amefanya hivyo jana, Trump akatangaza tena kwamba amesitisha mpango wake wa kufanya mashambulizi dhidi ya Iran kwa sababu wa Iran na Marekani wanaelekea kukutana, lakini pia ameombwa tena na mataifa ya Middle East hapo kwa maana ya Saudia, Qatar na UAE, lakini vile vile na Wairani wenyewe. Wairani wamekanusha, kwanza sio tu wamekanusha kwamba wameomba asiwashambulie, wamekanusha pia kwamba kuna mazungumzo yoyote yanaendelea baina yao wao na Marekani, lakini pia wamekanusha kwamba hakuna mpango wa wao kukutana na delegation yoyote ya Marekani, lakini vile vile wamekanusha muktadha wa kinachosemekana ni mazungumzo na kusisitiza mazungumzo yanayoendelea hayaihusu Marekani wala mtu mwingine yoyote, yanawahusu wao Irani na Oman wakishauriana jinsi ya kuhakikisha tunasema wana ensure ile hali ya usalama kwa baadhi ya meli zitakazokuwa zinapita pale eneo la mlango wa Hormuz. Na pia wamethibitisha tu kwamba ni kweli kumekuwa na mazungumzo na mawasiliano baina yao na baadhi ya washirika wa Mashariki ya Kati, na wakasisitiza tena kwamba mazungumzo ambaye anasimamia mazungumzo bado ni Pakistani ambaye ndio anajaribu kuwa katikati akisaidiwa na Qatar. China anajaribu na yeye kufanya juhudi za kujaribu kupooza huu mgogoro usije uka escalate zaidi ukazuka katika hali ya ukubwa zaidi, lakini China wamesisitiza wa Irani, China sio mediator, sio msuluhishi. Anayebaki kuwa katikati ya usuluhishi anabaki kuwa Pakistani pamoja na Qatar kwa sehemu moja ama nyingine. Kwa hiyo unaweza ukaona na haya maelezo yametolewa na Bagher ambaye ni msemaji maalum kabisa wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran. Kwa hiyo maana yake hii ni official statement kutoka kwa serikali ya Irani. Sasa mara nyingi huwa tunasema pale ambapo inatokea taarifa Marekani wanasema hiki, Irani wanasema hiki, nani tumwamini?
Mwanzo tulikuwa tunasema muda utazungumza, lakini siku hizi huwa tunachagua kusema tunawaamini wa Iran kwa sababu mara nyingi kile ambacho wanakisema huwa kinaonekana kwamba ndio kina uhalisia, na pia kama wamekubaliana na Wamarekani kwamba wazungumze kama ambavyo walikubaliana wakakutana kule Switzerland, pia wakaenda na Pakistani. Hatuoni kwa nini kama hapa kulikuwa kuna makubaliano, kwa sababu hata wao wanasema sio kwamba mazungumzo ile channel ya mazungumzo, lakini kupitia mtu kati, kupitia Pakistani na Katari, sio kwamba wanazungumza moja kwa moja, iko wazi na wanaendelea kujadili. Kwa nini wakatae kama kuna kukutana baina yao wao na Marekani? Kwa hiyo unaweza ukaona Trump sijui either analishwa taarifa za uongo na watu wake au anafanya makusudi. Wakati mwingine watu wamekuwa wakimtuhumu Trump kwamba anafanya hivyo ili kumanipulate masoko ya hisa. Na sasa hivi Trump ule mtandao wake wa Truth Social amezindua rasmi huduma maalum ambayo unakuwa unalipia kama tunavyolipia sisi tunasema visumbusi hivi tunavyolipia bando. Kwa hiyo unakuwa unalipia kifurushi ambacho kitakufanya wewe uweze kupata kwa haraka sana zile posti anazoziposti yeye kule ambazo zimekuwa na mlengo mara nyingi wa kuinfluence masoko ya hisa, kwa sababu akisema wanashambulia unakuta masoko ya hisa yanacheza, hisa zinashuka. Akisema kuna mazungumzo, soko la hisa linaimarika, hisa zinapanda bei. Kwa sasa hapo kuna watu wanamtuhumu kwamba anafanya kitu kinaitwa inside trading, kwa maana ya kwamba ana influence haya masoko alafu watu wake ni kama, kwa sababu kuna sehemu nyingine hiyo pattern ya siku moja inaweza ikatengeneza hasara na faida kubwa sana, kwa sababu hisa zinaweza zikashuka kidogo, mtu akanunua, akishazinunua halafu baadaye ikaonekana hali imetulia, akija kuziuza manake anapata faida kubwa. Tuchukulie labda amenunua hisa moja kwa $1 wakati Trump anatishia, lakini Trump baada ya siku 3 anakuja kusema kwamba hali inaendelea vyema na mazungumzo yanaendelea vizuri, hisa zinatoka kutoka $1 zinakwenda labda $3. Kwa hiyo yule atakayeuza hapo katikati anaweza akapata faida $2. Sasa itategemea una hisa ngapi. Kwa hiyo kuna namna fulani watu wamekuwa wakimtuhumu kwamba kuna namna, kwa sababu Trump pia ni mfanyabiashara, kwa hiyo asije akawa kuna namna anachezesha hili jambo ili kutengeneza faida.
Kampuni ya Sun King ambao ni mabingwa kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazoleta umeme wa sola nyumbani kwako, wana hii product ama huu mtambo ambao unaitwa Home Plus Max. Huu hapa unawasha TV, laptop yako kuchaji, simu, mwanga pale kunakuwa kuna tubeless 4. Sasa hii hapa tofauti na ofa zingine zozote ambazo unazifahamu ni kwamba ukiuhitaji huu mtambo kwa ajili ya kuletea umeme nyumbani kwako, kama hauna cash ama kama hauna pesa yote ya kununua ambayo ni kama 400,000, unaweza ukalipa kidogo kidogo mpaka utakapomaliza, kuanzia shilingi 2,300 kwa siku na mpaka utakapomalizia. Na unapewa mtambo huu unaunganishwa na mafundi ambao wameenea nchi nzima. Shaka ondoa ukiununua kwamba utahangaika kuufunga, hapana. Mafundi wa Sun King watakuja watakufungia vizuri kabisa na unalipa kidogo kidogo. Lakini kama unataka kulipa cash na umalizie, basi ni jambo jema. Lakini ni mtambo mzuri sana ambao unakupa nishati mbadala. Kwa wewe ambaye una umeme tayari nyumbani, unahitaji alternative power, basi huu mtambo Home Plus Max ni mzuri sana kwa ajili hiyo. Lakini kwa wewe ambaye unataka kumnunulia babu, bibi nyumbani, basi hii ni zawadi nzuri mno ukimpelekea pale. Sasa ukiuhitaji, namba unaziona hapo, piga simu, ambapo hizi ni simu bure, hauchajiwi chochote, upate maelezo mazuri na namna ambavyo unaweza ukapata Home Plus Max yako kwa ajili ya matumizi yako nyumbani ama kumpa mpendwa wako. Well, lakini sasa inamweka wapi? Kwa sababu at the end of the day, hata kama anafanya makusudi, kwa sababu kuna hizo theory labda kwamba anasahau au hajui alichokisema siku zilizopita, kwa sababu hapa inaonekana wenye msimamo ni wa Iran kama ambavyo umesema, sometimes tunawaamini wao kwa sababu wamekuwa watu wanasema Nyeusi ni nyeusi, nyeupe ni nyeupe, lakini Trump leo anasema hivi, kesho anasema hivi. Amekuwa unakumbuka pia moja kati ya vitu alivyosema. Sasa hivi unaona anaongea sana kuhusu mazungumzo, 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 lakini kuna wakati alisema sitaki kabisa kusikia, sitaki kuongea nao hawa wenda wazimu hawa wakina Jared na Witkoff wakiendelea waendelee wao, lakini mimi sina muda nayo. Haeleweki sasa Trump anachotaka ni nini exactly. Inampa sisi ama tafsiri inakuwaje kwa namna ya urais wake sasa kwa ndumila kuwili?
Yaani ndio hivyo hivyo kama ulivyoweka hapo mwisho. Yaani hakuna mtu ambaye anamwamini kwa chochote, yuko very unpredictable, hatabiriki, haeleweki sera zake. Pia kuna baadhi ya maeneo ambapo imekuwa ngumu kumtafsiri. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hata Wairani wenyewe hawamwamini Trump kwa chochote anachokisema, kwa sababu hata vita hii ilianza wakati mazungumzo yanaendelea. Yaani wakati wanazungumza na Irani wako mezani tena kipindi hicho walikuwa wanakutana wenyewe moja kwa moja, sio kwamba kulikuwa kuna intermediaries. Kulikuwa Araghchi pamoja na jopo lake, alikuwa akikutana na Steve Witkoff ambaye ni mjumbe maalum wa serikali ya Trump pamoja na Jared Kushner ambaye ni mkwe wake. Sasa hawa walikuwa wanakutana. Sasa wakati mazungumzo yanaendelea, ndio Trump akatangaza hiyo vita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna namna fulani amepoteza ile tunasema credibility kama kiongozi wa kuaminika kwa kauli yake, kwa sababu moja kati ya sifa ambayo kiongozi unapaswa kuwa nayo, unapaswa kuwa kuaminika kwa kauli na matendo yako unaposema, japokuwa wanasiasa huwa hawaaminiki mara nyingi, lakini kwenye level ya mahusiano kati ya nchi na nchi, mahusiano ya kidiplomasia ya hali ya juu, nasema high level diplomacy, basi kunapaswa unaposema kitu watu walau wao wanasema huyu mtu kasema hivi, basi hivi ndivyo itakavyokuwa. Lakini sasa Trump amekuwa ni tofauti, na hii inachangiwa na mambo mengi, kwa sababu mimi nikiangalia wanaosimamia wale viongozi wa juu hasa kwenye masuala ya kidiplomasia ndani ya serikali ya Trump, yaani mtu pekee ambaye pengine ameshakuwepo kwenye majukwaa ya kisiasa kwa muda mrefu ni Marco Rubio, ambaye yeye amekuwepo muda mrefu kwenye siasa za Washington na alianza toka akiwa kijana mdogo. Kwa hiyo huyu ana uzoefu wa kisiasa unaweza ukasema, lakini ukimwangalia Trump mwenyewe ukiacha kitendo cha yeye kuhudumu kama rais kwa awamu iliyopita kabla ya awamu hii ya tunasema Trump 2.0 hii ya sasa hivi, kwa kweli hana uzoefu wa kisiasa, hana uzoefu wa kidiplomasia wa kiasi hicho. Kwa hiyo yeye anatumia uzoefu wake wa kibiashara kama mfanyabiashara mzoefu katika kudictate sera ya mambo ya nje ya Marekani. Lakini kibaya zaidi unaweza kusema amewaweka mbele ya sera ya mambo ya nje mkwe wake Jared Kushner pamoja na rafiki yake Steve Witkoff, ambaye huyu wamekuwa wakifahamiana kwa muda mrefu kwa sababu wamekuwa washirika kwenye biashara ya real estate, biashara ya majumba, kuuza majumba na maviwanja kule New York. Na huyu Steve Witkoff kama watu wanakumbuka, sijui kama wana kumbukumbu nzuri, Trump aliponusurika kuuawa pale Mar-a-Lago wakati anacheza gofu ile mara ya pili, mtu ambaye alikuwa naye pale wanacheza gofu, mtu rafiki yake wa karibu siku ile alikuwa ni huyu Steve Witkoff, ambaye baadaye amekuja kumchagua sasa kuwa mmoja ya mjumbe wa Mashariki ya Kati. Sasa nafasi kama hizi huwa zinahitaji watu wenye uzoefu wa hali ya juu ambao wamehudumu kwenye masuala ya kidiplomasia kwa muda mrefu, lakini pia wanaelewa utamaduni halisi wa yale maeneo ambayo wanakwenda kufanyia kazi. Kwa hiyo unapompeleka mtu kama huyu ambaye yeye ni deal broker kwenye real estate, kwenye biashara, unategemea akuletee matokeo kwenye diplomasia, huwa kuna changamoto zake, kwa sababu yeye anaweza akawa anaenda kule anafanya majadiliano kwa msingi wa biashara ya kuuza majumba, lakini hapa unazungumzia tunasema complex discussions au mazungumzo magumu sana ambayo yanahusisha mustakabali wa mataifa na watu. Kwa Kwa hiyo unapaswa uwe na watu ambao wana uzoefu mkubwa. Jared Kushner na yeye ni mfanyabiashara tu, hajawahi kufanya kazi yoyote ile ya moja kwa moja ya kisiasa, ukiachana na vile vile ambavyo Trump alimchagua wakati wa awamu yake ya kwanza, hivyo kuwa special envoy Middle East, kwa maana ya mjumbe maalum wa Mashariki ya Kati, na kwa sehemu kubwa sana alitumia ile kutengeneza portfolio kubwa ya kibiashara hasa Saudia pamoja na UAE na Qatar. Wana uwekezaji mkubwa kule wa biashara za Trump na hoteli zake zile za Trump Tower. Kwa hiyo huyu ni mkwe ambaye na yeye ni mtu wa biashara zaidi. Kwa hiyo Trump wana nguvu hawa, kwa sababu hata kuna sehemu nyingi hata Marco Rubio wa mtumi anawatuma hawa. Kwa hiyo katika hali fulani unaweza ukaona kwamba kuna changamoto sasa yeye mwenyewe na hao ndio watu ambao wakitoka huko wanampigia simu na tunasema wana simu moja tu kwenda kwa Trump. Kwa hiyo taarifa zinaweza pia zikawa hazichujwi, hazitengenezewi mazingira sahihi ya kidiplomasia kabla ya kwenda kwake na kutoka kwao kwenda huku. Na ndio maana unakumbuka kulikuwa moja ya changamoto ilijitokeza nafikiri wakati mwezi mmoja uliopita, ilisemekana kuna taarifa kwamba Steve Witkoff alimwambia Trump kwamba Wairani wamemtishia, wamemwambia wao wana kiasi cha nuclear, amini cha uranium ambao wanaweza kutengeneza mabomu 10 ya nuclear. Sasa wakati mazungumzo yalikuwa kwamba hiki tulicho nacho kwa sasa hivi, yani ilikuwa si kwamba wamemtishia kwamba tunaenda kutengeneza mabomu ya nyuklia, ila taarifa ilikuwa inaonyesha kwamba wanajaribu kumwambia kwa hiki kilichopo peke yake, kama kitaendelea kwenye uelekeo huo kinaweza kikapelekea hali ya namna hiyo. Kwa hiyo mwisho wa siku Steve Witkoff katoka pale kapaniki, akamwambia Trump, bwana, hawa jamaa watatengeneza mabomu 10 hawa. Kwa hiyo maana yake inabidi tu apigwe haraka haraka. Kwa hiyo hata ndio maana mara ya pili wakati mazungumzo anataka kurejea, Wairani walisema hatutaki kuzungumza na Steve Witkoff pamoja na Jared Kushner, na wakasema kwamba wako tayari JD Vance, makamu wa rais, aweze kuzungumza. Kwa nini? Kwanza waliona JD Vance ni mtu ambaye anaonekana hafurahishwi na vita inavyoendelea, ni anti-war tunasema, na kwenye kampeni zao walihusika sana ile timu ya MAGA ambayo ilikuwa inasema Marekani ndio mwisho wa kujihusisha na tunasema vita zisizo na mwisho, endless wars. Kwa hiyo katika hali hiyo unaweza ukaona Sky ni riski kubwa kuwa na watu ambao wanashindwa kutafsiri vyema sera ya mambo ya nje na masuala ya kidiplomasia high level kabisa, kwa sababu hivi vitu vyote vinahitaji uzoefu. Si vitu vyepesi sana. Kuna utamaduni, kuna lugha pia. Mtu anaweza akaongea hivi, inatakiwa uelewe hivi hawa wakiongeaga hivi huwa wanamaanisha nini. Kuna wakati mimi nilikuwa nafundishwa darasani na mwalimu Muhindi, ukijibu swali alikuwa anatikisa kichwa hivi, na nakumbuka nilikuwa kuna siku ndio naenda kudefend ile research yangu ili niweze kupewa shahada. Sasa mimi kila nikiongea yule Muhindi anafanya hivi. Sasa nikajiuliza, ina maana Muhindi huyu mwalimu mimi kila anachoongea ni pumba? Kwa hiyo mimi nikasema bwana, kwa sababu unachokizungumza ninakiamini, mimi nikaendelea, ila yeye dakika 10 na 25 nusu saa zote anafanya hivi tu. Baadaye ndio nakuja kuambiwa wale Wahindi wakifanya hivi utamaduni kwamba anakubali unachokisema.
Ndio anakubali.
Sasa ina maana katika hali ya kawaida ningeingia chaka, ningesema nibadilishe kile nilichokuwa ninakifikiria kuwa ni sahihi na ningeishia pengine kufeli. Kwa hiyo maana yake kuna masuala ya utamaduni ambayo pia lazima ustudy culture au utamaduni wa watu ili ujue hata kama mnaenda kwenye mazungumzo kuna vitu gani wanasema no go zone, yani ni zone gani usiende, vitu gani usivizungumze na vitu kama hivyo. Kwa mfano mkiingia kule ukawaambia si mnaona tulichomfanya Ayatola, tumemuondoa. Kwa hiyo yani kuna vitu ukiongea kwa wao vinawa piss off, kwa hiyo mazungumzo tayari yanaweza yakafa kabla hata hamjaanza. Kwa hiyo ni Craftsmanship tunaisema, yani ni taaluma, ni art ambayo ni lazima iwe cultivated au iweze kufanyiwa kazi kwa muda mrefu sana, uweze kuwachunguza watu kabla hujaenda kuzungumza naye kwamba yule Araghchi ukoje, ni mtu wa mitazamo gani, yuko measured, Pezeshkian yukoje. Yani lazima uwapime watu unaokwenda kuzungumza nao ili ujue kabisa kwamba aha, ili tuweze kufanikiwa kuwa move, ili tutengeneze imani pia lazima tuende nao kwa staili hii. Kinyume na hapo, lazima hiyo negotiation itafeli. Na mimi moja ya kitu nachokiamini kinasababisha mazungumzo kati ya Iran na Marekani kuwa magumu ni kwa sababu pia ya aina ya watu ambao wako mbele kwenye kutengeneza hiyo deal au kusababisha deal itokee. Kwa hiyo mwisho wa siku Trump naye huku anataka kufeed ile ego yake, kuilisha ile majisifu yake na majivuno. Kwa hiyo mwisho wa siku atashambulia. Ukishambulia unadili na mtu ambaye haoni shida kushambuliana. Kwa kuna vitu vingi vya kuviangalia, na nimeona taarifa imetoka kutoka CNN, wamemnukuu moja ya chanzo kutoka kwa viongozi wakubwa waandamizi wa serikali ya Marekani wa kiintelijensia, wanasema kwamba kamanda au viongozi wale wa CENTCOM, ile Central Command ambayo ndio inaangazia lile eneo la Mashariki ya Kati, wameomba watu mbalimbali na wataalamu waweze waishauri serikali ya Marekani ni kwa namna gani inaweza ikaja na mbinu za mbadala za kuipa pressure Irani na kuiadhibu Irani. Yaani maana yake hizi njia wanazozitumia ni kama walizokuwa wameziweka mezani zimefeli. Kwa hiyo sasa wanawaomba junior, Wanaomba askari wa kawaida hawa na watumishi wengine watoe mapendekezo kwamba hawa Irani hawa tuwafanyeje ili tuweze kufanikisha malengo. Sasa hiyo ni kitu cha aibu kweli kweli. Of course CNN ndo ametoa hiyo taarifa kuonyesha kwamba wako desperate.
Yeah.
Yaani maana yake ni kwamba mbinu zilizokuwa mezani zote zimeshindwa na hawajui sasa wafanyeje, kiasi kwamba wanaomba mawazo mapya. Sasa huwezi kuomba mawazo mapya wakati vita inaendelea, na kabla hujaingia kwenye vita lazima uwe ulishajipanga kwamba kikitokea hiki nitafanya hivi, kikitokea hiki nitafanya hiki, na uwe una scenario zote mezani, ujue utafanyaje. Sasa wanashindwa kuendelea kwa sababu taarifa zinaonyesha nyenzo za kujilinda, vilipuzi, zile stockpile inawaishia. Kwa hiyo wakisema waendelee kushambulia ni issue. Haya, ukisema ufanye shambulizi kubwa la nguvu kwa sababu unaamini kwenye ile milima ya Pickaxe ndo kuna uranium, umeshasema, alafu siri hamna. Yaani Trump anatweet kabisa kwamba tutashambulia sehemu fulani kwenye ile milima yenu, tunaamini pale kuna nuclear. Sasa ukisema mtashambulia, alafu unakaa wiki nzima ushambulii. Mashambulizi kwenye vita kuna ile element of surprise tunasema, ambayo ni muhimu sana, na ndio maana mashambulizi mengi yanafanyikaga usiku, kwa sababu hayatangazwi, lakini yanafanyika kimya kimya ili uweze kuachieve, yani kufikia malengo na uzuie uwezekano wa upande wa pili kujiandaa kujilinda. Sasa umeshasema utashambulia ile milima, maana yake Irani sio wajinga. Haya, sasa hivi unasema unatafuta mbinu mpya. Kwa hiyo kila kitu ambacho wanakifanya kinavuja na Wairani wanakisoma. Kwa hiyo maana yake katika hali ya kawaida watakuwa wanajiandaa. Kama wanajiandaa ni kwa namna gani mtaweza kuhakikisha kwamba mnawadefeat au mnawashinda. Kwa hiyo kunakuwa kuna changamoto nyingi sana zinazoikumba serikali ya Trump kwenye huu mgogoro toka umeanza Februari 28.
Sasa kama ndo wewe Henry umepewa consultation hiyo, unapewa mchongo kwamba tumejaribu kila namna ya kuwafanya hawa jamaa waje kwenye meza ya mazungumzo, tukubaliane kwa amani vizuri, lakini njia zote zimefeli. Unahisi nini ambacho kinaweza ikamfanya Muiran acheze dansi ya Marekani na hili jambo liishe? Kwa sababu naamini Trump ameshachoshwa na hii vita, natamani iishe, mambo yaendelee kama kawaida, lakini Iran ndio hivyo, hampi anachotaka.
Swali zuri sana kaka Sky.
Marekani kuna kipindi walikuwa wana struggle sana, nitatoa mfano huu alafu ndarudi kwenye swali. Walikuwa wana struggle sana kuengage na China, walikuwa wana uhasama mkubwa, lakini wakawa wana kila wanayemtuma anafeli, kila anayemtuma anaenda anafeli, yani ambaye alikuwepo kwenye kwa sasa hivi Marekani kuna viongozi wapo kwenye madaraka. Kwa hiyo Marekani walifanya attempt nyingi za kujaribu ku easy tension, tunasema kushusha ile msuguano waliokuwa nao, hali ya msuguano waliokuwa nao na China, lakini ikawa inashindikana. Baadaye akaenda wakaamua kumtumia aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani huko nyuma alikuwa anaitwa Henry Kissinger. Henry Kissinger kuna namna fulani ana mahusiano mazuri sana na Wachina, na Wachina wanamwamini Henry Kissinger kwa sababu wakati akiwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani amewahi kwenda kutatua changamoto kadha kwa kuzungumza na Wachina. Kwa hiyo Wachina wanamuona Henry Kissinger pamoja na kwamba serikali ya Marekani inaweza isiwe na uaminifu au wasiamini, lakini wanamwamini Henry Kissinger. Kwa hiyo mwisho wa siku serikali ya Marekani ikamtuma Henry Kissinger akaongea nao, na alivyoongea nao wakaridhia. Kwa hiyo mwisho wa siku Marekani walifanikiwa kuachieve tunasema mafanikio ya kidiplomasia, lakini ni mpaka pale ambapo walimtumia Henry Kissinger. Sasa nimetumia huu mfano kwa sababu gani? Kwa sababu unajua wakati mwingine ili kutatua mgogoro mnatakiwa pia muangalie ule upande ambao mnahasimiana nao, uko nani unaweza ukamsikiliza na ukamwamini. Sasa kuna changamoto hiyo niliyokuambia hapa nayoiona. Kwa hiyo kama ningeambiwa mimi ni washauri, ningesema kwamba watafute watu ambao wana uwezo wa kuwa na ushawishi kwa Wairani, kwa sababu hawa waliopo sasa hivi ni changamoto na kuna ugumu sana wao kufikia tunasema ile breakthrough, yani kufikia ile hali ya kupata njia fulani ambayo italeta utatuzi unaoeleweka. Kwa hiyo kwa wale ambao wanaonekana, of course JD Vance ameonekana kwamba hawa wakina Araghchi na wenzie hasa wa Irani wanaonekana kwamba wanamuona kama ni moderate, yani wanatamani mtu ambaye yeye hawazi vita wala biashara, kwa sababu wakina Jared Kushner wao waliwaahidi wakina Araghchi kwamba tutaijenga Irani na nini, lakini wakawauliza maswali, vipi mlijenga Syria, mlijenga Iraki na Afghanistan? Kwa hiyo hawaaminiki maana yake. Kwa hiyo njia sahihi ni kutafuta watu ambao wanaaminika. Hiyo ya kitu cha kwanza. Kitu cha pili ambacho ni cha kukizingatia ni kwamba sasa hivi tunavyozungumza, Marekani kama anataka vita iishe pamoja na hii closure au kufungwa kwa mlango wa Hormuz, Marekani anaweza sehemu ya kwanza ambayo wanaweza wakawapata Wairani kwa haraka sana, wanaweza wakawaambia Wairani kwamba sasa sisi tunaondoa blockade ambayo tumewawekea, tunawaruhusu muuze mafuta yenu, lakini mtakuwa mnauza mafuta ikiwa mtaendelea kuwa na mazungumzo kwa nia njema. Yaani fanya kitu kidogo ambacho kitawafanya wao waone kuna ile tunasema a good gesture, yani kuonyesha nia nzuri ya kuwa tayari kufanya jambo fulani, kwa sababu haiwezekani wakaendelea kuzungumza ikiwa wanazizuia kabisa meli za Irani kupita pale. Ni ngumu. Wairani bado wataendelea, kwa sababu kiukweli hiyo blockade inawaathiri Wairani. Huo ndo ukweli. Kama wanapoteza zaidi ya dola milioni 500 kila siku, maana yake ndani ya masaa 48 wanapoteza zaidi ya dola bilioni 1. Ni hela nyingi sana. Kwa hiyo ni lazima wafanyeje? Waweze kusema okay, kwa sababu wao si wanataka Hormuz ifunguliwe, na before Hormuz ilikuwa wazi. Kwa hiyo wanachoweza kukifanya, haya, tunaondoa blockade, lakini hii blockade tunaiondoa, tunataka hapa meli zipite bila kikwazo chochote. Pia msizitoze hizi meli kwa sababu nyinyi huku pia mnapita. Meli zikianza kupita pale zitaleta ahueni kwa washirika wa Marekani, lakini Marekani ataonekana amefanikiwa kuondoa huo mkwamo. Lakini kusema utatumia nguvu kwenye eneo lile ni gumu sana.
Kutokana na reality ambazo wako nazo, hawana vilipuzi au silaha za kujilinda za kutosha. Vita imeshakuwa inawachosha mpaka sasa hivi wanaomba mbinu mpya kutoka kwa wanajeshi au watu tu mbalimbali. Sasa hiyo inaonyesha tayari mmesha run out of ideas, hawana mawazo mapya. Kwa hiyo kuna haja, kuna wakati inabidi ili suluhisho ipatikane, inabidi kila mtu arudi nyuma hata hatua moja. Yaani ukiendelea kusimama pale pale uliposimama, ni ngumu sana kuweza kufikia mafanikio ambayo yatawafanya wao waweze kupafungua pale, lakini pia kuelekea, kwa sababu hata swala la nyuklia haliwezi kuzungumzika sasa hivi. Kumbuka target yao namba moja ilikuwa ni issue ya nyuklia, lakini wameishia sasa hivi wako bize na Hormuz. Hormuz ambayo haikuwa kwenye mjadala, haikuwa kwenye malengo. Kwa hiyo Irani ni kama amewavuta Wamarekani kutoka kwenye ugomvi waliokuwa nao mwanzo, amewapeleka kwenye uwanja wao yeye, kwenye bato mpya. Ni kama tunasema ni wakati wa kina Sun Tzu wanaandika vitabu vya Art of War, kuna mbinu inaitwa kwamba unampull adui yako, unampeleka kwenye battlefield mpya. Yaani yeye amejipanga kushambuliana na wewe uwanja A, wewe unatengeneza mazingira umuondoe kwenye lile eneo, kwa sababu pale anakuwa kashapasoma, umpeleke kwenye uwanja mpya wa mapambano ambako wewe kule umejipanga kwa muda mrefu. Mwisho wa siku adui ata struggle. Kwa hiyo ndo Irani walichokifanya, wamewaondoa Wamarekani kwenye battlefield ya nuclear pamoja na battlefield ya makombora yao ya kisasa ballistic missile na hizo hypersonics, wamewapeleka Strait of Hormuz, sehemu ambapo wamepajitrain na wamejipanga kwa muda mrefu. Sasa ili uweze kufanikiwa ni lazima, huwezi kuendelea kupigana kwenye lile eneo, kwa sababu mkipigana tu ndio mnaendelea kutekeleza malengo ya Wairani ambayo malengo yao ni kupafunga pale. Kwa hiyo mkipigana vita, meli hazitapita kwa sababu zina hofu. Bima zinaenda juu, nishati haipiti kwa urahisi, bei za mafuta zinasambaa duniani, unatengeneza pressure. Kwa hiyo kuna haja ya kucompromise ili kuweza kutafuta. Kama walikuwa ni mbona Afghanistan waliondoka? Si waliondoka mpaka wameacha na mavifaa yao kule. Sasa wanataka waondoke tena kwa staili ile. Hapa unaweza ukatoka huku ukiwa una conditions, unawekaweka masharti hapa na pale taratibu taratibu hivyo. Kwa hiyo mimi ninafikiri kikubwa cha kufanya kwa huu mgogoro ni hivyo vitu viwili. Sioni namna nyingine, namna ya kutumia nguvu kwa kweli sioni kama inaweza ikaleta matokeo yoyote ya maana kwa sasa.
Sawa, sasa Henry, tumalizie na hii kwa ufupi tu ishu ya Ukraine. Ukraine bana kaipa hasara sana Urusi leo, ambapo kampuni kubwa ya biashara mtandaoni Urusi Wildberries, ambayo inafananishwa na Amazon kwa kazi inazozifanya, imesema shambulio jipya la drone kutoka Ukraine limezua moto katika moja ya maghala yake yaliyopo mkoani Vladimir, huku wafanyakazi wote wakifanikiwa kuhamishwa salama kabla ya moto kusambaa. Kampuni hiyo ilisema vikosi vya zimamoto vilifika haraka eneo la tukio na kuanza kudhibiti moto, huku shughuli za usafirishaji wa bidhaa zikielekezwa kwenye maghala mengine ili kuhakikisha huduma kwa wateja haziathiriki. Gavana wa mkoa wa Vladimir Alexander Avdeev alisema kijana mmoja alipata jeraha la kichwani ambalo halihatarishi maisha na alipelekwa hospitali kwa matibabu. Mwanamke mwingine aliyekuwa akiishi karibu na eneo hilo pia alijeruhiwa mguuni. Shambulio hilo ni sehemu ya mfululizo wa mashambulizi ambayo yamekuwa yakilenga maghala ya Wildberries tangu katikati ya mwezi Julai. Zaidi ya maghala 10 katika maeneo mbalimbali ya Urusi yameripotiwa kushambuliwa au kulazimika kusitisha shughuli kutokana na vitisho vya drone. Wildberries ni kampuni kubwa zaidi ya biashara mtandaoni nchini Urusi na imekuwa mhimili muhimu wa uchumi tangu kuanza kwa vita kati ya Urusi na Ukraine mwaka 2022. Mamilioni ya wafanyabiashara wadogo na wakati hutegemea jukwaa hilo kuhifadhi, kuuza na kusafirisha bidhaa zao. Kwa mujibu wa jarida la Forbes Russia, wafanyabiashara wanaotumia Wildberries wanaweza kuwa wamepoteza bidhaa zenye thamani ya kati ya rabo bilioni 214.9 hadi bilioni 279 ambazo ni takriban dola za Marekani bilioni 2.7 hadi 3.5 kutokana na mashambulizi hayo. Taasisi ya utafiti wa masoko ya Data Insight imekadiria kuwa kati ya mita za mraba 8,900 863,000 hadi milioni 1.15 za maghala zimeharibika, huku gharama za ukarabati zikitarajiwa kufikia kati ya rabo bilioni 62.5 na 80.8.
Wildberries imesema tayari imeanza kulipa fidia kwa baadhi ya wafanyabiashara walioathirika, ingawa wengi wao wamedai malipo hayo ni madogo ukilinganisha na hasara walioipata. Ukraine imekuwa ikidai kuwa maghala ya Wildberries yanatumika kusaidia jeshi la Urusi kwa kuhifadhi na kusafirisha vifaa vinavyoweza kutumika kijeshi, ikiwemo vifaa vya kielektroniki na vipuri vya drone. Hata hivyo, Kremlin imekanusha madai hayo, ikisisitiza kuwa Wildberries ni kampuni ya kiraia inayohudumia biashara za kawaida. Sasa inaonekana kwamba Zelensky amepata namna ya kupiga Urusi panapouma, kwa sababu hii ni biashara kubwa sana, nampa hasara, maghala yanafungwa, hasara ni kubwa sana, na matukio mengine tumeona kuna tukio jingine leo ameua sita sehemu, lakini pia nyuma tumeona pia Mrusi akisababisha madhara makubwa na vifo pia. Lakini tu ule kufika hii stage ambapo Ukraine anatengeneza madhara na pain kwa Urusi, hiyo ina maana kwamba vita hii imefika sehemu ambayo Urusi naye yupo kwenye wakati mgumu, sio?
Urusi yupo kwenye wakati mgumu kwa maana ya mwanzo alikuwa ana luxury au ana faida ya vita kuwa na madhara zaidi kwa upande wa Ukraine. Kwa hiyo Ukraine walikuwa wao hawafanyi chochote kutokea kwao kuja upande wa Urusi. Na hii inatokana na ukweli kwamba Ukraine wakati mapambano yameanza dhidi ya Urusi, walikuwa wakipokea silaha kutoka nchi za NATO pamoja na Marekani. Na kwenye zile silaha kulikuwa kuna makubaliano ambayo wanaridhia kwamba zile silaha hazitatumika kuishambulia Urusi ndani ya Urusi, yani kwa maana ya kurusha makombora yale kwenda Urusi, kwa sababu yalikuwa wanaona kwamba ikitokea hivyo wataingia kwenye uhasama wa moja kwa moja au direct confrontation na Urusi. Kwa hiyo walikuwa wanawawekea vikwazo hivyo Ukraine, lakini sasa Ukraine wameamua kutafuta njia mbadala ambayo hawatalazimishwa kuto kushambulia maeneo ya Urusi ikiwa watatumia silaha ambazo zinaonekana wanazizalisha wenyewe. Kwa wanachokifanya sasa hivi wameendeleza sana viwanda vyao vya drones ambavyo zinazoweza kusafiri kwa umbali mrefu. Kwa hiyo wameziendeleza hizo viwanda vya drone ili hizi drone ziwe zina uwezo wa kwenda kushambulia Urusi, na zikishambulia Urusi pressure kutoka kwa washirika wake haitakuwepo kwa sababu ni drones ambazo zimetengenezwa ndani ya Ukraine. Kwa hiyo kwa namna fulani watatengeneza pressure kwa sababu wao wanachokitaka hasa umma au raia wa Urusi waweze kuona ile vita inachosha na ni mbaya, na ili waone inachosha na ni mbaya, lazima wawe wanashambulia miundombinu ambayo inahusiana na masuala ya kiraia kama biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanafanya kitu kama hichi. Kwa hiyo kwa sehemu fulani unaweza ukasema wanafanikiwa, lakini sasa hawafanikiwi kurudisha ile 20% kwa sababu hiki wanachokifanya huwezi kusema kinaweza kikawa na faida kwa maana ya kwenye battlefield kule kwenye uwanja wa vita ni ngumu, kwa sababu kwenye uwanja wa vita Urusi bado wanahodhi yale maeneo. Kwa hiyo ni kama Ukraine wanaona kule hawawezi tena kuyakomboa yale maeneo. Kwa hiyo cha kufanya hapa ni kama wanatengeneza mazingira ya kulazimisha. Ndio maana sasa hivi Zelensky kila akihojiwa anasema kuishurutisha Urusi ikae mezani tuzungumze. Yaani kama wanataka mazungumzo ya amani, lakini design kama wanaona Urusi hawana haraka nayo na kama hawaonyeshi kuyahitaji. Sasa ili vita iishe, kwa sababu hata raia wa Ukraine kama wameshaanza kuona sasa hivi ni kama wameshaanza kumchoka Zelensky, vitu vidogo wanaandamana, juzi wameandamana kwa wingi. Sasa ile ni dalili kwamba kesho na kesho kutwa wanaweza wakaja wakaandamana wengi wakasema Zelensky hawamtaki, kwa sababu tayari appetite ya kuchoka na kutaka mambo mabadiliko mengine inawezekana ikawa imeshaingia kwao. Kwa hiyo ile fatigue au tunasema uchovu wa vita na mashambulizi ya kila siku inawachosha pengine. Kwa hiyo kwa namna fulani lazima Zelensky kuliko aondolewe kwa staili hiyo madarakani, legacy yake itakuwa mbaya. Ni bora kuwe kama kuna mazungumzo fulani aonekane tu, bwana, mimi nilipambana yakapatikana mazungumzo ya amani, kwa hata kama anaondoka anaondoka kwa staili hiyo. Kwa hiyo kuna mambo pia ya kisiasa kwenye hili jambo ukiliangalia. Kwa hiyo anajaribu kutengeneza pressure kwa Urusi. Sasa Ni kwa kiasi gani, kwa sababu pia jana nimemsikia Zelensky analalamika kwamba wameishiwa kabisa zile Patriot ama vilipuzi vya Patriot, kwa hiyo vimeisha kabisa, kwa hiyo wanashindwa kujizuia. Na jana usiku nafikiri Warusi walipeleka kule makombora ya balistiki kadhaa, na akasema wamefanikiwa tu kulilenga moja, lakini mengine yote yamepita. Kwa hiyo anaomba, na Marekani wamepunguza bajeti ya kwenda Ukraine ya msaada kwa mwaka. Wakati wa utawala wa Biden ilikuwa ni dola bilioni 1.2 kwa mwaka. Sasa hivi Trump amepunguza kwa zaidi ya asilimia 80 mpaka kufikia dola milioni 200 kama na 80 hivi. Kwa hiyo maana yake ni kwamba na Marekani hizo Patriot anazihitaji zile interceptors, kwa maana vile vilipuzi vya kuyashambulia au kuyadondosha makombora ambayo yanakuwa yamerushwa na adui. Kwa hiyo katika mazingira hayo, hii ni kutafuta pressure, sio kwamba kuishinda Urusi kwenye battlefield, kwa sababu kwenye battlefield hawaonekani kuwa na progress yoyote, hawajakomboa hata kijiji kimoja kati ya vijiji vyote na maeneo yote. Kwa hiyo wanaona hapa ni kushambulia tu maeneo mbalimbali ya Urusi, ambayo haya maeneo tukiwashambulia yatatengeneza pressure, hawa jamaa wawe tayari kuzungumza, kitu ambacho sasa kitategemea na intensity ya mashambulizi ya aina hii itakuwa ya kiasi gani. Kama yatazidi sana pia tutegemee, kwa sababu Urusi nao wanashambulia kule. Je, ndo ile wanasema nani atachoka mapema? Kwamba wewe unanishambulia mimi na mimi naendelea kukushambulia, atakayeonekana amechoka mapema basi anaweza akanyosha mikono juu. Lakini pia ni ngumu kwa Urusi kunyosha mikono juu, kwa sababu technically ukifanya hivyo kwenye meza ya mazungumzo utampa nguvu Ukraine kuja na excessive demand tunazisema, kwa sababu atajua kumbe tumewashika pabaya hawa. Kwa hiyo sometimes wanaweza wakaamua kuabsorb tunasema hizo drones wakaendelea kupambana nazo hivyo hivyo ili kuto kumpa Ukraine advantage ikitokea wanatakiwa kukaa mezani kuzungumza. Lakini ukweli ni kwamba ni kweli kuna madhara Urusi anayapata na pressure pia inakuwepo hapa na pale.
Sawa, na Zelensky alisema kwamba tunaipeleka vita Urusi ili kumpressurize aje tufanye mazungumzo. Kwa hiyo naona ina make sense sana, lakini kama ambavyo umehofia ni ngumu sana bwana Vladimir kumpa hicho Zelensky ambacho anakitafuta.
Yes.
Ndio maana tumesikia Zelensky kila kukicha akiomba msaada wa makombora ya kuzuia defense system, au sio, ambazo zimeelemewa kwa namna moja au nyingine. Sawa, so tumetoboa bwana Henry, nashukuru sana kwa kuwakilisha wenzetu kwenye GPS hii ya leo. Niseme asante sana kwa energy hii ambayo umeionyesha kwa siku hii.
Sawa kaka, tuko pamoja. Bila shaka kuna watu wanasema ukiona smile la Sky, sasa sijui nasubiri waseme leo.
Sawa sawa. Kwamba anavyoanza tu kutambulisha anajua leo timu imekamilika ama kuna upungufu.
Huwa wanamwa ngoja nimsubiri huyo jamaa na comment yake.
Basi asante sana Henry, kila laheri na siku njema. Lakini pia niseme asante kwako maana SnS ambayo umekuwa nasi kwenye GPS ya leo. Mimi naitwa Frederick Bundala, asante na kwa heri.